Kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi utakuwa umeshawahi kukutana na tetesi ambazo zinamuhusisha Zuchu kuhitaji kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi. Mwanadada Zuchu baada tu ya kutangaza kuachana kwa penzi lake pamoja na msanii Diamond Platnumz, basi ameweza kutuletea swala lingine zito la yeye kuhitaji kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi. Zuchu amewasilisha barua yake kwenye record label kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi ikiwemo msanii Diamond Platnumz ameweza kuipokea barua hiyo kutoka kwa mwanadada Zuchu kwa kuhitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo ya Wasafi, lakini pia hajaweza kusema sababu ambayo imemsababisha akaweza kuvunja mkataba huo, na mpaka sasa hivi Zuchu anasubiria majibu yake kutoka kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi kwani anahitaji kuondoka katika record label hiyo. Lakini ikumbuke wazi record label ya WCB Wasafi inakuwaga ni rahisi sana kwa wasanii kuweza kuingia katika record label hiyo, lakini wanapohitaji kuondoka kwenye record label ya Wasafi basi mambo mengi sana yanatokea ikiwemo vikwazo, lakini pia faini ambazo wamekuwa wakipigwa basi ni faini kubwa sana. Mfano mzuri tumeshuhudia kwa msanii Harmonize kipindi kile ambacho alikuwa akihitaji kuondoka WCB basi mambo mengi sana yalitokea na ikasababisha mpaka sasa hivi msanii Harmonize pamoja na Diamond ni watu ambao hawaongeleshani, yani wana ugomvi mzito sana. Lakini pia msanii Harmonize aliweza kufanikiwa kuondoka katika record label hiyo, kwani alikuwa ana sapoti kubwa ya mpenzi wake ambaye alikuwa ni Mzungu Sara. Mzungu Sara alimpa sapoti kubwa sana msanii Harmonize na kumsaidia kulipa madeni yote ambayo WCB walidai kuwa wanamdai, lakini pia faini ambayo walimpiga ya milioni 800 msanii Harmonize aliweza kufanikiwa kuilipa. Lakini mpaka sasa hivi Harmonize na Diamond ni watu ambao wana ugomvi mkubwa, na yote hiyo ni baada tu ya Harmonize kuhitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa tunachokihofia kwa sasa hivi ni kwa msanii Zuchu, kwani yanatokea mambo yale yale ambayo yaliwahi kutokea kwa msanii Harmonize, na mpaka sasa hivi sakata lake Zuchu la kuhitaji kuondoka WCB unaambiwa limeendelea kuwa gumu, kwani barua aliituma kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi uongozi mzima wa WCB Wasafi haujaweza kujibu barua hiyo, na wanampangia masharti magumu ambayo masharti hayo sidhani kama Zuchu ataweza kuyakwamua, kwa sababu kipato ambacho anakipata ni kidogo sana kulinganisha na faini ambayo ataipigwa. Tukumbuke Harmonize alipigwa faini ya milioni 800. Sasa hatujajua kwa upande wa Zuchu atapigwa faini ya shingapi mpaka kumsaidia yeye kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.